Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wapenzi watazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, tunapenda kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala za dhati kabisa kwa kutufikisha sisi waja wake katika siku hii tukufu ambayo ni siku ya Eid, na tumehitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo tumezifunga. Basi kitu gani tunataka kusema katika siku ya leo? Tunachotaka kusema kwa wapenzi watazamaji, wajitahidi katika mema waliokuwa wakiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mema hayo yaendelee katika siku ya leo na siku zifuatazo. Wahakikishe wale ambao uwezo wao ni mdogo katika maisha, basi wanawalisha watu hao ili waweze kupata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kusaidia, kama alivyosema katika Surati Al-Insan, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Asli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema maneno haya ni pale Sayyidina Ali alipoweka nadhiri, kama Qur'ani inavyosema, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mwenyezi Mungu atawanusuru na kuwalipa mazuri watu ambao wanautekeleza nadhiri. Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri zao. Wayakhafuna yawman, na wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, imekuwa shari yake ni yenye kuendelea. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi hawa watu wenye kutekeleza nadhiri? Siku moja Sayyidina Ali karramallahu wajhahu aliuguliwa na watoto wake ambaye ni Hasani wal Husaini, akaweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu atawaponya watoto wangu basi mimi nitafunga siku tatu. Na kweli Allah akajalia wale watoto wakapona. Sayyidina Ali akaanza ibada ya saumu. Siku ya kwanza anafanya ibada ya saumu, akaja maskini tena waktul iftari, wakati ule wa kufuturu, maskini anakuja kuomba msaada. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akafanya wema huu katika kile chakula alichokuwa amekiandaa na anakipenda kwa ajili ya iftari, akampa yule maskini. Akaendelea kufunga siku ya pili, mara anabisha hodi mtu mwingine ambaye ni yatima. Kile chakula alichokuwa amekiandaa Sayyidina Ali ikabidi akitoe kumpa yule yatima. Siku ya tatu anakuja asira ambaye ni teka, naye anakuja kuomba msaada. Basi Sayyidina Ali kile chakula alichokiandaa akakitoa kumpa yule teka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema huu akasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, hawa watu nitakaowaahidi mema kuwapa au niliowaahidi mema kuwapa, yut'imuna ta'ama, wanawalisha watu chakula, ala hubbihi, hali ya kuwa wanakipenda, miskinan wa yatiman wa asira, wanawapa maskini, wanawapa mayatima, wanawapa pia wafungwa. Kisha wanapotoa wanasema innama nut'imukum liwajhillah, tunatoa sisi kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, unapotoa usitoe kutafuta kitu kingine, usitoe kwa mipango yako mingine, toa ibtighaa wajhillah, kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uingie katika hii aya aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama nut'imukum liwajhillah, hakika sisi tunakupeni kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutazami sana malipo wala hatutazami sana shukurani. We jukumu lako kutoa, usingoje message ya kushukuriwa kwamba asante sana umenistiri mimi katika siku ya Idi nilikuwa na hali mbaya. Hapana ndugu yangu, we usiangalie hilo, angalia wajhullah, Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukihofu siku ambayo shari zake zitakuwa ni zenye kuendelea, zisizokatika, hazina mwisho. Sote sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qaddimu li anfusikum, basi tangulizeni kwa ajili ya nafsi zenu. Tunajua kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikufikie. Ndiyo mwisho wa ibada, isiwe mwisho wa Ramadhani ndiyo na wewe ndiyo mwisho wako sasa wa kukunja lile jamvi la ibada na ukalitupa pembeni. Allahu subhanahu wa ta'ala aturuzuku miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.